Yes, bwana, mambo vipi?
Poa sana wewe.
Mboni kinyonge sana au kutokana na mwendelezo mbovu wa kikosi cha Simba ndio maana umekuwa kinyonge Mgunda?
Kwa kweli unyonge lazima upatikane kwa sisi wana Simba kwa sababu viongozi ndio wanatufanya sisi tuwe na unyonge huu unaouona. Hatuna msemo wa kusema wowote. Wanatufanya sasa hivi hata kutembea watu tunanyata sasa. Tunashindwa kupiga hatua. Maana ukipiga hatua mtu wa Yanga akikuona matani yanaanza. Lazima tuwe wanyonge, hatuna la kufanya.
Siku hizi wanasema mnavaa jezi mbili mbili. Jezi ya kwanza ni ya Simba, jezi ya pili unaangalia eza hata ya mtani ili uonekane tu sehemu ukiwa unapita sikucheke, unatinga jezi ya mtani.
Yaani kiukweli kwa Simba ya sasa hivi inavyotufanya sio tu kuvaa jezi mbili. Yaani hata huo moyo ama nguvu ya kuvaa tu jezi yenyewe ya Simba au upati, unaupata wapi? Unadhani unatoka wapi? Mechi ambayo unaweza kuanza kusema kabisa hii tunaweza kwenda kushinda. Tunaenda tunadhalilika, tunafungwa. Sehemu ambayo unaweza kusema kabisa Simba wanaenda kupata matokeo ndio sehemu ambayo wanaenda wanakosa matokeo. Unadhani hapo sisi tutakuwa na moyo gani wa kusema labda unachukua jezi unavaa ama unapata moyo kabisa wa kuiongelea Simba kwa sasa hivi? Mimi naweza nikasema sasa hivi Simba wanatufanya tuwe wanyonge zaidi. Yaani wanatufanya tukose maneno mashabiki wao kwa vitu wanavyofanya.
Mmekuwa wagawa utamu rasmi.
Yaani kwa kweli siwezi kulikataa. Yaani kwa hilo siwezi kulikataa. Kama wanavyosema kwamba sisi tunagawa utamu, tunagawa utamu kweli hadi kwa under 20 kwa sasa hivi Simba. Angalia kama mechi iliyoisha juzi tu hapa. I mean juzi Simba na Azam. Azam hawajapanga first lineup yao. Under 20 wengi mule, alafu Simba amepanga 100% unaweza ukasema ni kikosi cha kwanza. Alafu unaenda unafungwa na Azam. Watoto wadogo wanakufunga. Unadhani hapo unaongea nini? Ndio wagawa utamu kweli, hatuwezi kukataa. Kama wanavyosema kina Ally Kamwe na kina Shimwibe wako sahihi. Sisi sasa hivi tumekuwa wagawa utamu kweli. Na haya yote yanayotusababishia ni viongozi wetu na wachezaji wenyewe. Wachezaji hawajitumi, viongozi nao kila mtu ana matabaka yake. Wote ndio wanaofanya sisi sasa hivi tufanye nini? Tuwe wanyonge hivi.
Mpaka mashabiki inaonyesha ni wazi mmeshindwa kuitetea Simba.
Shida sio mashabiki kusema Kuna baadhi ya mashabiki wananufaika na hawa viongozi waliokuwa sasa hivi madarakani.
kuwa wa kweli.
Kuna baadhi ya mashabiki wananufaika na hawa viongozi waliokuwa madarakani. Wanaweza wakapotosha watu kwa kuisemea Simba vizuri, lakini tukisema tuongelee football, Simba sasa hivi imepotea. Simba imepotea vibaya mno. Yaani Simba hamna muongozo wowote ule unaweza kusema kama Simba ya miaka 3 nyuma, miaka 4 nyuma. Hakuna Simba ile ambayo tunaifahamu sisi kabisa, hii ni Simba yetu ambayo tunajua nguvu moja, tunashirikiana kwa kila kitu. Sasa hivi Simba ina matabaka kibao, viongozi wana matabaka, sisi mashabiki wenyewe tuna matabaka. Kila mtu anaangalia tonge lake, koo lipite chakula, tumbo lijae. Ndio wanachoangalia sasa hivi mashabiki wa Simba wengi. Hata Simba ikifanya vibaya, kashapewa shilingi 5,000 yake, yeye anaona kwake inamkidhi. Anaweza kaongea kitu chochote kizuri kinachohusiana na Simba, lakini hakuna uhalisia wowote wa kusema Simba sasa hivi ni nzuri ama inafanya vizuri ama kuna uzuri wowote tunapaswa kuiongelea. Tunatakiwa sisi tushikamane, mashabiki kama mashabiki, tuongee lote, tuongee letu moja kuitetea Simba yetu. Simba inapoelekea huku itakuwa kama TP Mazembe. Nakwambia mimi. Na hata itakuwa ni zaidi hata bora TP Mazembe. TP Mazembe iliwaka, hakuna mtu ambaye unaweza kumuongelea TP Mazembe akasema sijui TP Mazembe. Lakini TP Mazembe ya miaka hii unaionaje? Mbovu, haionekani. Ndio Simba inapoelekea huko. Kama sisi hatujasimama kwa pamoja, tukaiongelea Simba yetu, tukaitengeneza Simba yetu upya, tunapoelekea ndo huko. Yaani sasa hivi tutachekwa, tutaongelewa, tukubali tu matusi haya tumeyataka wenyewe. Ya kuambiwa sisi tuwagawa utamu, wa kuongelewa vibaya tumeyataka wenyewe. Viongozi wetu hawasimami kama viongozi, hawana kitu chochote wanachokifuatilia kama viongozi wanatakiwa wavifuatilie. Sisi wenyewe mashabiki hatuna umoja, kila mtu anaangalia tumbo lake. Wachezaji uwanjani hawana umoja, hakuna wachezaji wanaojituma, kila mtu anacheza mimi nionekane tu kwamba mimi nacheza. Lakini hakuna mchezaji yote anayejituma.
Wanaonekana wanaojituma, wanajitutumua, maana kuna kujituma na kujitutumua.
Yaani ndio sawa sawa nakwambia vipi, hakuna mchezaji anayejituma. Kwa sababu gani nakwambia hivyo? Wangekuwa wachezaji wanajituma kweli, tusingekuwa tunapata matokeo mabovu. Sisi sio kama tuna wachezaji wabovu au wachezaji wabaya, tuna wachezaji wa daraja kubwa, tuna wachezaji ambao wana profile kubwa, wanaweza kuamua matokeo ya aina yoyote muda wowote ule. Lakini sasa hivi unaona wanacheza vipi? Yaani Coastal Union na Simba ya sasa hivi bora Coastal Union kuliko Simba.
Mmewakimbia Yanga Mapinduzi mapema tu, mkaona hiki kipigo cha saba cha kudhalilishwa kinakuja.
Yaani ni bora tulipotoka mapema kuliko kwenda kukutana na Yanga. Maana kitakachoenda kutokea huko tulikuwa tunakula hata 10 sio 7. Kwa mpira anaocheza Yanga na jinsi alivyojitengeneza Yanga, tuongee tu mpira, tusiwe sasa tunaongelea ushabiki.
Simba na Yanga sasa hivi ni mbingu na ardhi. Tuongee tu ukweli. Yanga sasa hivi imesimama kwenye mistiki, yani mambo yao yote yanaenda kiprofessional zaidi. Simba sasa hivi tumebakia maneno tu. Mimi namshangaa Kisugu anakiingia, nilifuatilia clip za Kisugu, anakiingia kifua Simba. Anaiongelea bado, yani bado ana matumaini na Simba. Ndo narudi pale pale nakwambia kuna baadhi ya mashabiki wananufaika na hii timu. Hata ikifanya mabovu, hataki kuongea mabovu yanayofanywa kwa sababu ya nini? Ya manufaa yao wenyewe. Lakini kiukweli na uhalisia Simba yetu inapoelekea ni pabaya. Kama sisi hatujasimama na tukaiongelea ukweli na tukaongea ukweli jinsi ulivyo, tuko mbali sana na Yanga.
Hamna mtu wa kuiongelea Simba zaidi ya nyinyi mashabiki, au mnataka mashabiki wa Yanga waiongelee Simba?
Yaani kunapoelekea sasa hivi hadi mashabiki wa Yanga wenyewe wanaona kabisa kama kuna matatizo ndani ya Simba, wanaiongea, wanaopenda mpira wanaongea ukweli, wanaongea fact kabisa kama Simba sasa hivi sehemu fulani sehemu fulani sehemu fulani ni mbovu. Na ni kweli wanachokiongea, sio kama eti wanaongea unafiki. Wanachokiongea ni kweli. Kuna mashabiki wa Yanga wanafuatilia mpira kweli, wanaojua mpira, wanaongea ukweli. Simba kwamba sasa hivi ni mbovu na hakuna kitu chochote kizuri ambacho kinachofanyika nini kwenye Simba. Na ni ukweli wao. Sisi mashabiki wa Simba kazi yetu tunaongelea tu yale tu ambayo tunayaona ni mazuri tu, mabaya tunayaficha, na ndo tunapoumia hapo. Hapo ndipo tunapoumia sisi. Tunaongelea tu mabaya, tunaongelea tu mazuri tunayoyaona ya muda mchache, mabaya tunayaficha. Ndo kinachotuumiza sasa hivi sisi.
Wana Simba walio wengi sana walikuwa wanatamani kuona kwamba uwezo wa kikosi chao kilipoanza msimu mpaka kufikia hatua ya usajili wa dirisha dogo, lakini walikuwa wanatamani kuona maingizo mapya kwa sababu wanavyokiona kikosi chao kinavyocheza tofauti kabisa na hali sasa hivi imekuwa kimya kabisa. Simba ni imekuwa timu ya kutafuta wachezaji kutoka vilabu mbalimbali ya kuja kufanya majaribio, sio kusajili kwa niaba ya kuitumikia Simba, ni kwa ajili ya majaribio.
Kwanza tusidanganyane kusema kwamba Simba anataka kusajili au ana fikra za kusajili. Hata kwa sasa hivi hata wamlete Cristiano Ronaldo, hata Messi aje pale ndani ya Simba, bado itaendelea kuwa mbovu kwa sababu viongozi wenyewe ndo hawajui wafanye kitu gani. Wanawafanya mpaka wachezaji wanakosa moyo wa kujituma. Sasa wewe hata umlete mchezaji gani pale sasa hivi hakuna kitu anaweza kuja kufanya. Kwa sababu Simba ishavurugika tu yenyewe kwa yenyewe ndani.
Kauli ya kocha wa Simba anasema kwamba wachezaji wa Simba hawatoshelezi, viwango vyao sio vya kuchezea Simba, ni wachezaji wa kawaida tu.
Yuko sahihi kwa jinsi wanavyocheza wachezaji, ni sahihi, yuko sahihi kocha kuongea hivyo. Kwa sababu akiangalia profile ya Simba na akiangalia wachezaji wanavyocheza au wakuta pale, yuko sahihi kuongea kwamba hao wachezaji hawana quality ya kuchezea Simba kwa jinsi wanavyojituma, hawajitumi wachezaji. Na siwezi kuwalaumu zaidi wachezaji kwa sababu huwezi kusema mchezaji ajitume, kumbe kuna sababu ambayo inamfanya asijitume.
Lakini timu akipewa Matola, timu inaonekana inafanya vizuri.
Na hilo ndo tatizo kubwa. Na huyo unaomtaja hapo sasa Matola ndo kirusi kikubwa cha Simba. Lakini watu hawataki kuongea ukweli. Wanakuja makocha wanaondoka, ila yeye anabaki pale pale. Angalia mechi ya Azamu, nitakupa tu mfano hai uliokamilika. Angalia mechi ya Azamu. Matola amekaa Simba muda mrefu sana. Kocha huyu ni mgeni amekuja Simba. Kocha anafanya sabu ya kumtoa Jonathan Sowah, anamuingiza yule namba 9 mdogo ambaye anakuja kufanya majaribio. Matola yuko pembeni anashindwa kumshauri kocha kwamba unamwacha Mukwala ambaye yuko kwenye mbao, unamuingiza mtoto dabi. Unamuingiza mtoto anaenda kukupa nini? Amenyamaza. Anavyoharibu makocha, wanavyoharibu, yeye ni furaha kwake. Anajua hao wanavyoharibu akifukuzwa mimi nafanya nini? Napata nafasi. Tunashindwa kuinuka wana Simba. Matola ana uwezo wa kupewa hata nini timu ndogo huko akaenda akachezesha Simba, Simba ndogo au Simba wanawake, lakini sio hapa aliposimama yeye. Anatuuma, yani anatuua sisi wenyewe. Matola hapa alipo anatuua sisi. Lakini tunashindwa kuongea ukweli kwa sababu
ni mwana Simba mwenzenu, lakini
ni mwana Simba mwenzetu, hatukatai. Lakini sio kila mwana Simba ana uchungu na Simba yake.
Upande wa Mo, upande wa mwekezaji, watu waliowachagua anatamani kuona wakitolewa wale ambao wamewachagua mwekezaji wote watoke, aingize watu wapya mwekezaji, ili waende wakasaidiane na viongozi wa upande wa wanachama ndani ya Simba. Ni wazi inaonyesha kwamba upande wa mwekezaji Mo amechukua watu kutoka ndani ya Simba ambao ni wazee, hawana mawazo mapya, na ndio maana wana Simba mnahitaji watu wenye mawazo mapya.
Yeye pia yuko sahihi kwa sababu inaweza kaja kutusaidia sehemu moja au nyingine. Ukishaondoa watu wote waliokuwa pale ukaleta watu wapya, kila mtu anakuja na passion yake na akili zake za utendaji kazi. Watu waliokuwa Simba sasa hivi viongozi wengi washanogewa na madaraka, washanogewa na pesa. Hawaangalii kitu gani wanachohitajika kufanya ili mradi mashabiki wafurahi au wanachama wa Simba wafurahi. Wanachoangalia wao, tunaingiza hela, familia zetu zinakula, maisha yanaenda. Hawaangalii maumivu tunayopata sisi mashabiki au wanachama wa Simba.
Kama Mo atapata akili ya kubadilisha, kuondoa yani lile benchi lake lote akaleta watu wapya, inamaanisha kwamba watu wataokuja watataka kufanya kazi kwa bidii ili mradi wapate manufaa nao wapate kunufaika.
Ameenda mbali zaidi, ikiwezekana hata Mo mwenyewe aondoke.
Ni sawa pia, amekaa muda mrefu, simuongelee kwa ubaya, ametufanyia mambo mengi makubwa sana na siwezi kumlaumu kwa chochote kwa sababu pesa anatoa, sio kama atoe Mo. Ila tatizo ni moja tu, Simba na Yanga tofauti yao ni kubwa sana. Yanga itatoka pesa ya kusajili wachezaji direct itaenda kwa nani? Kwa Engineer Hersi. Hersi anaingia mwenyewe sokoni, anachukua wachezaji anaweka pale. Hakuna mtu yoyote anayemshirikisha au mtu fulani kachukua hela fulani sijui fanya kitu fulani. Simba itatoka pesa kwa Mo, itaenda kwa Mangungu, itaenda sijui kwa Try Again, itaenda kwa, yani ni mzunguko mrefu unaotumika mpaka inakuja kufanyika jambo sahihi, inakuwa pesa imetumika ovyo. Kama ingekuwa na mtu mmoja ambaye anamwamini kama alivyoaminiwa Engineer Hersi, ilikuwa ni sahihi sana. Kwa sababu gani? Mtu atachukua pesa direct kwa bosi, ataenda kumsajili mtu husika anayehitajika na kila kitu chake kitakuwa kinaenda nini? Kinaenda sahihi. Sasa hivi watu wako 200 wote wanashughulikia masuala ya Simba. Unadhani
200?
Nimetolea tu mfano tu.
Ah, inauma kiasi gani? Watu 200?
Yani inaniuma na ndio maana naona naongea hivi kiukweli yani. Mimi Simba lialia. Simba ikifungwa mimi naumia. Kiukweli yani. Na sasa hivi mambo yanaendelea sasa hivi yanatuumiza sisi. Kama hapa tunapokaa hapa mtaani
Mnatoa mpaka machozi.
Wengi wao wengi sana wanalia.
Wewe ushawahi kulia kwa sababu ya Simba?
Kulia sijafikia stage ya kulia, ila nikikaa ndani mwenyewe naumia.
Sasa wenzako wanalia lakini
siwezi kuwasema kwamba ni wajinga ama siwezi kuwaongelea vibaya kwa sababu najua maumivu ya mpira.
Kwa nini na wewe usilie hata siku moja?
Kiukweli sisi mioyo yetu wengine mioyo migumu. Japo tunaumia ila haijafikia stage ya kutoa machozi. Ila kiukweli tunaumia. Na kashfa tunazozipata mtaani na matani tunaotaniwa mtaani tunaumia kweli kweli, ila hatuna la kuongea, hatuna cha kufanya kwa sababu kila wanachokiongea kiko sahihi.
Watani zenu wanashusha vyuma tu, Allan Okello, Depu, wameshusha Damaro Camara, yuko pale.
Mimi nasemaje? Hawa jamaa wamepania. Na hawa jamaa wanajua wanachokifanya. Sio kama Simba. Mimi nitalia na Simba yangu. Yanga sasa hivi sio kama Simba. Simba ile iliyokuwa mwanzo huko nyuma ndo Yanga ya sasa hivi. Yanga sasa hivi imejipata, inajitambua. Ule sasa ujinga ule, uzumbukuku wa Yanga ule ndo sasa hivi tunao sisi wana Simba, ndo tuko nao sisi na viongozi wetu.
Natamani nani aondoke nani aingie.
Hata tukisema nani atoke au nani aingie itakuwa ni kazi bure. Tunatakiwa tuijenge Simba. Kuijenga Simba ni kusafisha viongozi wote na benchi la ufundi lipate uhuru wa kujiamulia mambo yake wenyewe, sio kuendeshwa na viongozi kwamba fanyeni hiki fanyeni hiki. Kocha kama kocha na benchi lake la ufundi wanatakiwa wao wawe wanaamua maamuzi yao wao wenyewe, kwa sababu wao ndo wako kwenye pitch, wanajua mchezaji gani mzuri, mchezaji gani mbaya, nani nimpange, nani nisimpange. Viongozi wanaweza kuamulia benchi la ufundi tunataka mfanye hiki. Benchi la ufundi hawezi kukataa kwa sababu wao wako kazini pale. Bosi kashasema mimi nataka ufanye kitu fulani, unaweza kumpinga bosi wako? Ndio kinachotuumiza sasa hivi. Kama Simba inataka iendelee, hawa viongozi wabadilishwe wote.
Yanga wanalalamika wamekosa utamu wenu, mnawanyima utamu wenu.
Yaani kiukweli kwa sasa hivi utamu anaweza akaupata kwa sababu mwezi wa tatu sijui mwezi wa pili tunakutana nao kwenye dabi hapo. Wewe fikiria tu mwenyewe liendelee hili sekeseke hapa. Tunakuja kukutana na Yanga, sekeseke hili linaendelea hivi. Tunakutana na Yanga. Yanga anatufanya nini sisi? Kwanza atataka sifa, anaweza akatuaibisha akatufanya anavyojisikia yeye. Uwezo huu anao, na uwezo huo sisi kukubali kufungwa na Yanga sasa hivi ni kawaida tu. Kwa yani kiukweli yani.
Kwa sajili ambazo wanazifanya Yanga, unaweza kukipanga kikosi cha Yanga kitakuwa cha hatari kwa aina gani?
Sasa watu sasa hivi wameamua. Yaani wameamua kweli kweli.
Tupe kikosi chao kwanza, maana kikosi chao kinaonekana ni cha moto, kitakuwa cha aina gani?
Kiukweli inaweza ikawa cha moto zaidi kwa sababu wewe fikiria tu sasa hivi wamuongeze huyo Okello unaomuongelea. Ndani ya Yanga kuna Pacome Zouzoua, kuna Max Nzengeli. Hao tu watatu tu hizi tu pembe tatu nilizozitaja hapa.
Clement Mzize kapona hao.
Yaani achana tu na huyo maana hilo jini mimi namkubali kama mimi namkubali, namjua huyo, huyo ni sharpshooter huyo, mwache. Hawa tu watatu wataja hapa. Wote wana speed, wana skills ya mpira, wana uwezo wa kuchezea mpira wanavyojisikia wao. Wewe unafanywa nini Simba? Una mtu gani wa kumzuia Okello sasa hivi? Kwa mtu gani alikuwa na fitness ya kumzuia Okello au Pacome? Au Max ndo ameamua amefungua turbo sasa.
Mligo yupo?
Mligo unamfananisha na Max Nzengeli ama unamfananisha na Pacome?
Tuongee mpira, bado ni mtoto mdogo. Kweli anajua mpira, anacheza vizuri, ila kwa sehemu aliyokuwa sasa hivi sio sahihi kwake. Ni mchezaji wangu, ni Simba, naongea kama ninavyo naumia, na ndio maana naongea hivi. Mligo bado mtoto mdogo, mpira unamhitaji.
Ndio maana Simba anamtaka Kibabage.
Wanazidi kutaka watoto wadogo wenye viwango ili waje kuwaumiza tu kwa sasa hivi. Wanazidi kuwataka watoto wadogo waje kuwaumiza tu kwa sasa hivi. Kwa sasa hivi Simba haina muongozo wowote. Mimi nakwambia Simba haina muongozo wowote kwa sasa hivi. Hata aje nani pale anakuja kupotea.
Kwa maana hiyo nataka kusema ile safu ya ushambuliaji ya Dar es Salaam Young Africans kule mbele ni ya moto sana, haishikiki
sana sana. Hata Simba inaniuma sana. Wachezaji wa Simba wengi sana ni wazuri mno, ni wachezaji ambao wana experience kubwa sana ya mpira. Laiti kama Simba ingekuwa na umoja, laiti kama Simba ndio ingekuwa wanaongea kitu kimoja na wanajituma kweli. Blaza, eka Abraham Morris pale, Mpanzu kwenye ubora wake, mweke Soa kwenye ubora wake, wanajituma, wanajitoa. Simba bonge la timu, tunaharibu wenyewe, tunashindwa kuipambania.
Hao wachezaji uliowataja unaona wanaingia kwenye kikosi cha Yanga ambacho tunazungumzia ambacho kina Allan Okello, kina Pacome Theodore Zouzoua, vile vile kina Mudathir Yahya basi.
Nimemtaja Abraham Morris, nimemtaja Jonathan Sowah, nimemtaja nani mwingine? Elie Mpanzu. Au wote wanaingia kwenye kikosi cha Yanga.
Wanaanza au wanatokea sabu?
Wawe wanaanza, wawe wanatokea sabu, kwa sababu huwezi kwenda mgeni kwenye nyumba ya mwenyeji direct ukaenda tu kaenda kumiliki nyumba. Sio kweli. Ukienda mgeni uliomkuta pale lazima umheshimu kwanza, cha kwanza, na lazima aheshimiwe kwa sababu yeye ndio mwenye nyumba. Ila nina uhakika hawezi Mpanzu akaenda Yanga akakosa dakika 45. Hawezi Abraham Morris akaenda Yanga akakosa dakika 45.
Hata 10 atacheza.
Jonathan Sowah anaweza akacheza hata dakika 90 kwa Yanga ile hamna namba 9.
Lakini ni mchezaji wao, ina maana kama wamemdampo tu kuja kwenu.
Ni sahihi, wao wamemuona kwamba walishaangalia wakajua kitu gani ambacho wao wanakihitaji Jonathan Sowah hana. Ila sisi tumeona kwamba Jonathan Sowah anafanya nini? Anatufaa. Kweli ni player mzuri, jeuri ndiyo, kiburi, mkorofi, ila ni player mzuri, ana mali mguuni, ana experience ya mpira. Tumemchukua, tunakuja kumkalisha tu, tunamuua.
Maana yake huyo tumuondoe moja kwa moja ndani ya Dar es Salaam Africans, namba hana.
Kwa namba akienda Yanga, namba anayo, kwa sababu hakuna namba 9 anaweza kumweka benchi Sowah.
Wameshusha chuma kutoka Angola.
Hiyo mimi sasa sijui.
Iko chuma kilikuwa kinacheza Ulaya.
Na siku zote usiokiongelee kitu ambacho hujakiona. Huyo alokuja huyo unamuongelea wewe, mimi sijamuona. Mimi naongelea chombo ambacho nimekiona mimi kimefanya maajabu ndani ya Tanzania.
Kama Jonathan Gwede, Joseph Guede.
Joseph Guede hapana. Hapana. Jonathan Sowah ndo amefanya maajabu. Nikiongelea maajabu naongelea maajabu gani? Amekuja nusu msimu. Amekuja kucompete na ma forward ambao wameanza msimu. Wamemshinda sijui magoli mawili, sijui matatu. What a player. Forward mkali, ameonyesha kabisa kwamba mimi ni forward, najua kucheza na nyavu. Lakini yule pale amekuja Simba, hamna chochote anachokionyesha. Sio kwamba hajui, ni kwa sababu ya Simba yenyewe alivyoikuta. Simba haina mshikamano, haina muongozo wowote, na ndio maana unaona wachezaji wengi sana tunaweza tukawaona wabovu, ila mchezaji yoyote atakayetoka Simba akaenda Yanga, mnaenda kukiona kiwango chake halisia.